Alex Ngereza.
Nafikiri ni goli zuri, lakini kila mchezaji anaweza kufunga goli zuri. Nahitaji kumuona kwenye mechi. Hivi clip vya kukatiwa hivi hata YouTube vipo vingi tu vya ambavyo vinaweza kuonesha ubora wa mchezaji, lakini bado usikupe uhalisia wa uwezo wake. Ingekuwa umeona mechi nzima ungeweza kuzungumzia kitu, lakini goli of course goli zuri, lakini kila mchezaji anaweza kufunga goli zuri. Papa Ousmane Sakho aliwahi kufunga goli bora la CAF akapata tuzo, lakini hakufanya vizuri kwenye mashindano yenyewe kwa maana ya kuwa mchezaji ambaye aliweza kuonesha mchango mkubwa kwenye klabu ya Simba, ila alifanikiwa kufunga goli zuri.
Naam.
Kwa hiyo goli, mtu yoyote, mchezaji yoyote anaweza kufunga goli ambalo linaweza kuwa kivutio kwa watu wengi. Lakini ukitazama pia hata goli ambalo Bajaber amefunga ni goli ambalo kwa mchezaji ambaye ni professional anaweza kulifunga. Ila sasa kueleza zaidi sasa uwezo wake ni ngumu kutoa tathmini yake ya moja kwa moja kwenye hiyo movement moja ya sekunde kadhaa tu ambayo imeenda kuzalisha bao. Nadhani mimi binafsi yangu nahitaji zaidi muda kutazama kile ambacho anaweza kukifanya ndani ya dakika 90, kwa maana ya kuitazama mechi live moja kwa moja.
Itakuwa mapema sana kuzungumza sasa kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwa maana hiyo.
Of course, kwa sababu goli yani huwezi kumchambua mchezaji kwa kuangalia goli, ila unaweza ukachambua goli. Sasa yapo magoli ya kiufundi, hilo ni goli, hiyo goli ukilitazama ni aina ya magoli ambayo wachezaji wengi wanafunga.
Sasa ni goli la namna gani? Sawa.
Unajua kuna magoli ambayo yanaweza kukuonesha quality fulani ya mchezaji kwenye eneo fulani hivi. Kwa mfano director akirudia nyuma hapo ungeona kitu. Angalia jinsi ambavyo wale walinzi walikuwa wanashangana wenyewe, walinzi ambao wamekuja kuwapita. Kabla ya hapo huku nyuma kabla ya shambulizi alijafika hapo golini. Mwanzoni kabisa katikati hapo. Rudisha tena nyuma kidogo, rudisha tena nyuma kidogo. Hapo. Unaona walinzi wawili namna ambavyo wametoka, huyo mwenye mpira wa Simba ametoka hapo. Ukiangalia movement ilivyofanyika, yani kuna uzembe pia wa walinzi ambao waliufanya kwenye marking. Wako wawili, mpira umepita hapo, wameshindwa pia kuzuia mpira.
Si ndio amefaidika na makosa ya timu pinzani?
Ndio maana nakwambia hayo ni magoli ambayo wachezaji wengi wanafunga. Kwa hiyo ila kuna magoli ambayo mtu akiyafunga anajua yes, huyu ana sanaa fulani hivi ambayo ni nzuri kwenye kufunga, kwa maana ya kwamba unakuta labda anaweza kuchopu mpira sehemu fulani kwenye engo ngumu, alafu akatarget engo fulani hivi ya goli na akaenda kupata bao. Ni aina fulani ya magoli ambayo unaweza yanaweza kukupa tathmini ya mchezaji kwamba akiwa kwenye 18 nini ambacho anaweza kukifanya. Lakini ukiangalia pale kuna delay ya walinzi kwenye kufanya marking, kitu ambacho kimempa uwepesi pia wa kwenda kwenye kuscore kwenye ile bao. Nadhani kwangu mimi nahitaji zaidi muda wa kumtazama ndani ya dakika 90, lakini hilo goli pekee ambalo amelifunga hapo halinipi authority ya kumuanalyze mchezaji moja kwa moja.